Wewe ungeambiwa kwa kweli, mfano tu, utoke mbinguni uje hapa duniani,
If you are told, for example, to come all the way from heaven on earth,
achana tu na mbinguni. Wewe wenyewe hapa Dar es Salaam, ingawa kuna joto, umeng'ang'ania hutaki kwenda kule kijijini kwenu Shinyanga.
Here in Dar es Salaam, although it's very hot, you want to stay here, not in your home place, Shinyanga.
Banana hapa hapa mjini,
We shall squeeze yourself here in the city.
mambo yanakupiga mijeledi ya kila namna.
Things are hard in your life.
Mara wamekutolea vyombo nje,
Sometimes they throw your things out of your house.
mara huna chakula, lakini unasema Shinyanga, kwisha habari, sirudi Shinyanga hata Yesu afanye.
Sometimes you have no food. But you say, Shinyanga, I forget about that. I'm not going back to Shinyanga.
Unapita mahali pagumu, huna hata mahali pa kulala. Sasa hivi umejibananisha kwenye chaga za watu,
You are passing through hardship. You have even no place to sleep.
lakini unasema da, kuna opportunity bwana.
But you say, Dar es Salaam, kuna fursa.
Kijijini kule ni opportunity ya jembe.
In the village, the only fursa is that of hand hoe.
Kwa hiyo unataka kwenda kijijini kwenu,
So you reject going back to a village.
unaendelea kubanana hapa Manzese, unabanana kila mahali.
You continue to live in Manzese. You corner yourself somewhere.
Wewe ungepelekwa mbinguni mahali ambapo hakuna hii hewa tunayoivuta.
If you are taken to heaven where there's no this oxygen,
Mbinguni hakuna hewa ya dunia hii,
in heaven there's no oxygen.
ungeruhusu kuja?
Would you allow yourself to come?
Ndugu zangu, haya maisha tunayaishi hapa, wengine tumeridhika ni kwa sababu hujazunguka hii dunia.
Beloved ones, the life we're living here, some of us are fine because we've not gone round.
Kuna mahali utakaa utamani urudi huku kwenye mavumbi haya.
There's a place where if you go, you won't desire to come back to the dust.
Niamini mimi, maana nimeshaendaenda kidogo.
Believe me, because I've been round.
Watu wanalami mpaka mlangoni pa kuingia nyumbani kwao.
People have tarmac road, even their doorsteps.
Vumbi hamna.
There's no dust.
Yaani joto lenyewe linatengenezwa.
Even the heat is created.
Wewe ungeambiwa wewe kweli,
Artificial one. If truly you were told,
Achana tu na mbinguni. Wewe umeng'ang'ania Marekani mpaka leo unanifuatilia online.
forget about heaven.
Huna hata visa, unasema hakika Trump tutapambana naye hapa hapa.
You are staying in the United States even today.
Ungeambiwa uache mbingu, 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 mbingu.
But if you are told not to leave heaven, heaven.
Unajua mbingu kuna maeneo mazuri duniani, lakini hewa ya mbinguni si unaoivuta hapa.
Do you know heaven? There are beautiful areas on earth. But that air in heaven is not the one we're breathing here.
Mandhari ya mbinguni
The scenery of heaven is not the environment you see here.
sio hayo unayoyaona hapa. Kila kitu kule ni kizuri, Biblia inasema.
Everything in heaven is beautiful.
Barabara za dhahabu. Wewe umeona barabara za dhahabu?
Have you ever seen that golden roads?
Tajiri yupi amejenga barabara za dhahabu? Kuingia nyumbani kwako unasema nimejenga, na utajiri wote wa wanadamu wanayo.
With all the riches of men.
Ni Suleimani peke yake alifanikiwa kujenga hekalu kwa dhahabu.
It's only Solomon who built the temple with gold.
Nimeenda pia nafikiri pale ni Italy, kama sio Italy ni Ufaransa. I think it is Italy.
I went to, I think, Italy.
Nikaingia kwenye kanisa ambalo wamepaua na dhahabu tupu huko juu.
I went into one cathedral which is roofed with gold.
Huko ndo nimeona
That's where I saw it.
mbingu imepanga barabara zake na lulu, vito vya thamani.
So heaven has made all these roads with the pearls.
Kule hakuna usiku,
In there, there is no night, no day,
hakuna mchana, hakuna kuchoka,
no getting tired,
hakuna kujisikia vibaya.
no feeling bad.
Kule roho zinakula,
There, souls eat, not to live,
sio ili ziishi, kwa sababu kule hakuna kifo.
because there is no death there.
Watu wanasema kuna chakula, ndio.
I say, is there food? Yes.
Biblia inasema karamu ya mwana kondoo.
The Bible says the feast of the Lamb.
Yaani kule people they take things, it's not because they are hungry, no, it's like a leisure.
There, watu wanakula sio kwamba wana njaa, basi ni kujifurahisha.
Kai! Na sio hivi vyakula vya duniani hivi, kwa sababu kuna Wachina wangetaka waende na nyoka mbinguni.
Not this food of on earth. The Chinese would like to go with a snake to heaven.
Jiulize kama chakula ni hichi cha kwenu, kile cha kijijini kwenu, si unakitafuta huko mbinguni?
Ask yourself that your local food in your village, recipes, makande for Pare people.
Kitalolo, kiumbwe, makande ya Wapare. The nature of the food
Ile asili ya chakula
is not the nature of the food you crave always.
sio asili ya chakula ambacho daima umekariri.
Kuna watu wanasema huko mbinguni utapewa mabikira, huko hamna zinaa.
People say that in heaven will be given virgins. Uh-uh.
Kule hakuna kuoa
There's no marrying in heaven.
wala kuolewa.
You don't get married in heaven.
Kule hakuna mwili, kule ni roho.
There's no body in heaven. There's only spirit.
You are meeting spirits in the form of a flesh. Si Biblia inasema mtapewa miili isiyoharibika. Maana yake nini?
The Bible says
These are flesh that are carrying what?
you'll be given incorruptible bodies.
Spirit. Sio hii ambayo imeteketea huku, no. Siku utakufa na utaelewa kuna wewe.
Not this kind of bodies. The day you die, you know is there is you.
Nataka nikuonyeshe kwamba God, he was humble
I want to show you that Mungu alikuwa mnyenyekevu
to the extent he allowed to wear this flesh.
Alikuwa mnyenyekevu kiasi kwamba alikuwa na upendo wa kuweza kuingia katika mwili huu ambao ni wa mwili.
Akala kama wewe,
He ate like you.
akalala kama wewe.
He slept like you.
What kind of humbleness!
Aina gani unyenyekevu?
Hata kuiacha mbingu tu kuja hapa duniani.
Even living heaven to earth.
Hii ni kuthibitishia kwamba Mungu ni mnyenyekevu kuliko watumishi wake.
That's confirmed that God is humble than his servants.
Kwa hiyo ukikutana na watu waliokutendea kiburi na ihana,
So if you meet people who are pride and deal with you,
usipate shida.
don't get a problem.
Jua ya kwamba shida ipo kwenye nini?
The problem is in knowing him, understanding God,
Kumjua, kumwelewa, kuwa installed ndani yao.
to have that God installed inside of them.
Amejiingiza vipi ndani yao?
How God is installed in the life of people.
Sasa Mungu anachotaka ni nini?
So what does God want?
Anatamani wewe unayenisikia,
God wants you who are listening from me now.
kama unajivuna,
If you have pride, if you feel something, you have to glorify yourself because you have succeeded.
unajisikia, isikie kwa sababu umefanikiwa sio kumjua kimaandiko,
Not know God spiritually,
kwa sababu amejifunua ndani.
because God has revealed himself inside of you.
Ukisema uongo, anakufinya, anakuambia, "That's not your nature,
If you lie, he pinches you. He tells you, hiyo sio asili yako, hiyo sio mimi.
that's not me." Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekusaidia
So the one that God has helped you
kukamilisha kwa neema yake,
to accomplish by his grace, remember that the end of that class is the beginning of the next class.
ukumbuke ya kwamba mwisho wa darasa hilo ni mwanzo wa darasa lingine. Wangapi wamenielewa nilichosema?
How many people understand what I'm saying?
Mwangalie jirani yako, mwambie mwisho wa darasa hili basi ni mwanzo wa darasa lingine.
Look at your neighbor. Tell your neighbor, the end of this class is the beginning of another class.
Alafu mwambie usitegemee liwe lepesi kama darasa lilotoka.
Tell him, don't expect it to be simple than before.
Mwambie hivi, mwambie hivi, mtihani wa la kwanza haulingani na wa form 4.
Tell him, the test of the standard 7 is not like the test of Form 4.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekuvusha,
So I thank God has graduated you,
lakini kuwa makini kuendelea kujifunza zaidi katika hatua zinazokuja mbele.
but be keen to learn more.